Inategemea wewe umechukua vipi ile ajali ukashuka na kuweza kuelewana vizuri. Kilichovunjika ni taa ambayo unaweza kununua kwa shilingi 200,000 au 300,000. Lakini madhara baada ya ajali, unaweza ukatoka katika gari yako, unaweza ukapaniki, ukawa na silaha, mkatishiana, mkaanza kugombana, vibaka akaja akafungua gari yako, akaja ndani akachukua laptop, akachukua simu, akachukua vitu vingine, watu wengine vurugu ikatokea. Hiyo ni impact baada ya ajali. Maana yangu ni nini? As leaders, kama sisi viongozi, niwaombe sana tutumie uongozi wetu vizuri sana, tusisababishe madhara hasa kwa kiongozi mkubwa wa nchi. Na hasa ninapozungumzia kwa wale watu ambao waliokuwa chini yetu huku, watumishi mbalimbali, tutengeneze harmony ya watumishi ya kufanya kazi. Tuwafanye watu kazi wafanye extra hours just kwa kuwa wamekuwa motivated kufanya kazi. Inawezekana watumishi huku chini wakafanya kazi wakati mwingine mpaka mtu unamuonea huruma. Ni anafanya kazi kwa sababu ana energy ya kutosha, ana hamasa moyoni ya kutosha ya kufanya kazi. Lakini vile vile mtu anaweza akafanya kazi, anafanya kazi ni kwa vile tu anaogopa, kwa vile anaogopa, anafanya kazi kwa kulazimishwa, kwa vile anaogopa. Mimi naomba chukueni style zote pale inapotokea, inapobidi hapo kiongozi ubadilike sura, badilika sura. Lakini sio vyema kila wakati kiongozi unashindwa kutengeneza hamasa kwa watu wako wa chini. Tutakuwa na watumishi ambao tunaongoza wana hasira sana na serikali yao, licha ya tunafanya investment kubwa sana ya miradi yetu. Huku wananchi inawezekana wako happy, lakini safu hii ya katikati ya watu ambao wale tunataka tuwaelekeze wahudumie wananchi, inawezekana wasiwe na hamasa ya kufanya kazi vizuri. Niwaombe viongozi wenzangu, wachache wenu badilisheni style ya utendaji wa kazi. Wekeni silaha ya kukuza hamasa kwa watumishi wetu, lakini tuwajenge watumishi wetu wajengeke na wao siku mwisho wa siku waseme tulikuwa na kiongozi fulani alinijenga kimaarifa, sasa na mimi nimekuwa kiongozi bora. Hili ndugu zangu ni neno langu, kwangu ni priority, ni kipaumbele. Ninaamini tukifanya hili tutakuwa na jeshi kubwa sana la watu wenye hamasa kubwa ya kufanya kazi, na hamasa hii itaenda mwisho wa siku impact yake tutakuwa na matokeo makubwa katika hii miradi tunayoenda kuisimamia. Wale ambao wanafanya mambo ya hovyo tusiwafumbie macho, lakini wale ambao hakuna nani, lakini isipokuwa ni leadership style, twende na utaratibu mzuri wa kuwarekebisha mambo yakae sawa sawa. Imani yangu tukiyafanya haya, mimi naamini tutaweza kupata mafanikio makubwa. Huwa ninasononeka sana endapo ninapopata message na taarifa mbalimbali, huenda kiongozi mmoja anahawaharasi watumishi kwa kiwango kikubwa. Jambo hili halileti afya. Mimi naomba nendeni mkalifanyia kazi jambo hili. Imani yangu jambo hili tukifanyia kazi tutakuwa tumejenga kizazi kipya. Sisi sote ni viongozi, hakuna mkamilifu. Hata Mungu anatufahamu sisi binadamu wote hatuwezi kuwa wakamilifu. Ninaamini yale mapungufu ambayo tunaona kwamba hili inawezekana ni mapungufu kwa upande wangu, twende tukalirekebishe. Utaona system nzima inabadilika, hamasa inabadilika, mwisho wa siku tunapata matokeo mazuri.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.